Bila shaka mtazamaji, imebakisha dakika 2 kabla ya saa 1 kamili sasa Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko mzima buheri wa afya jioni ya leo au usiku wa leo. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Usiku wa leo tuna taarifa kemkem ambazo tumekuandalia ikiwemo ruwaza ya baada ya mwaka wa 2030. Lakini kwa sasa tunaanza na taarifa ya kwanza moja kwa moja kutoka hapa katika makao makuu ya TV47. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameamuru kusimamishwa mara moja kazini kwa maafisa watatu kila mara mshukiwa anapofariki akiwa kizuizini, huku kukiwa na wasiwasi unaozidi kufuatia ongezeko la vifo vya mahabusu katika seli za polisi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, Kanja ameagiza kuwa afisa anayeandika kwenye kitabu cha matukio maarufu kama OB, afisa wa ulinzi na afisa wa zamu katika kituo ambako kifo kimetokea wasimamishwe kazi ili kupisha uchunguzi. Maafisa hao watatu ndio wanaowajibika kwa usimamizi wa seli na mahabusu waliopo kizuizini kwa nyakati zote.
Vifo vya Wakenya ndani ya vituo vya polisi havikomi. Vifo vya mahabusu vituoni vikiendelea kutokea kila kuchao katika hali ya kuhofisha. Na kufuatia ongezeko la vifo vya mahabusu waliopo kizuizini, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameamuru kusimamishwa mara moja kazini kwa maafisa watatu wa polisi kila mara mshukiwa anapofariki akiwa kizuizini.
Any death occurring in police cells, the OB recorder, the cell sentry, and the duty officer, those officers must be interdicted immediately pending investigation of whatever happened. That is something that you are the commanders on the ground and you must ensure that happens.
The recent past, there have been a lot of deaths in our police stations. I'll not want you to tell me why, but there is something seriously wrong somewhere that has to be addressed by all cost.
Kanja alisema ongezeko la vifo vya watu waliopo kizuizini ni jambo la kutia wasiwasi, huku akitoa wito wa uwajibikaji zaidi miongoni mwa maafisa wanaosimamia mahabusu waliozuiliwa.
Mr. Masengeli has indicated very, very clearly that it is our duty and responsibility to take care of those who have been arrested for whatever reason. We must take care of them until they are produced before a court of law.
Taarifa ya shirika la IMLU sasa ikibaini kuwa takriban watu 17 walifariki katika vituo vya polisi katika kipindi cha mwaka mmoja. Takwimu hizi za kuogofya zikitoa taswira ya taifa ambalo limezongwa na utamaduni wa mapuuza ya sheria miongoni mwa maafisa wa usalama. Kanja pia alitoa onyo kali kwa maafisa waliopewa jukumu la ulinzi wa watu maarufu almaarufu VIP protection, akiwaelekeza kufanya kazi kwa kuzingatia sheria bila kujali hadhi ya watu wanaowalinda.
The officers must be reminded that they must at all times operate within the framework of the law. Any officer who deviates out of that, then he got nobody to blame, because we will take decisive actions.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amesema kwamba Kenya ina uwezo wa kubuni na kutekeleza ruwaza ya mwaka 2060 yenye malengo makubwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mjadala wa kitaifa wa Beyond Vision 2030 katika ukumbi wa mikutano wa KICC, Ruto ametoa wito wa kuwepo kwa mpango wa maendeleo wa muda mrefu unaovuka mijadala ya kisiasa na kuwakutanisha wadau kutoka sekta zote za jamii. Mwanahabari wetu Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Zaidi ya wajumbe 5,000 kutoka kaunti zote 47 walikusanyika katika ukumbi wa mikutano wa KICC hapa jijini Nairobi, huku Rais William Ruto wakiunga mkono mpango wa muda mrefu wa maendeleo ambao wanasema unaweza kuibadilisha Kenya hata baada ya mwaka 2030. Rais Ruto amesema mpango huo wa muda mrefu haupaswi kuwa mradi wa serikali bali mpango wa kitaifa unaowahusisha sekta binafsi, mashirika ya kidini, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na wadau wengine.
We've always done it together as Kenyans, not by government appointing people, but by citizens suggesting leaders who can lead this process into the future.
Or it shifts.
Amesema hakuna sekta iliyo na ukiritimba wa mawazo, akisisitiza kuwa mpango thabiti unaoungwa mkono na sheria unaweza kulinda mwelekeo wa maendeleo ya Kenya dhidi ya mabadiliko ya kisiasa.
If my suggestion is good, I must be willing to give way to a better suggestion by somebody else. And if that somebody else's suggestion is better, they must also be willing to give up to the best suggestion so that we can all move forward.
Rais Ruto amesema mjadala huu wa kitaifa unatoa fursa kwa Wakenya kuamua mustakabali wake kwa kujiamini, huku akihakikisha kuwa serikali zitakazofuata zitaendelea kujikita katika ajenda moja ya maendeleo ya kitaifa.
If we do not have a coherent plan, then we drift. And therefore, it is important that we also agree on legislation that is going to guardrail Kenya into where we all want it to go.
Mpango huo unaopendekezwa utaangazia mabadiliko ya kiuchumi, ukuaji wa viwanda, ajira na ujuzi, teknolojia na akili unde almaarufu AI, miundombinu, elimu, afya, usalama wa chakula na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Every time we are moving around with traffic, when someone told you
Naam, na kwenye taarifa nyingine sawa na hiyo ni kwamba safari ya Kenya baada ya ruwaza ya mwaka 2030 imeanza rasmi, huku mazungumzo haya yakijumuisha Wakenya kutoka vizazi tofauti na sekta mbalimbali, Kenya inapolenga kufikia ruwaza ya mwaka 2060. Washiriki walitathmini hatua zilizopigwa chini ya ruwaza ya 2030, wakibaini changamoto zilizopo na kueleza wanachotarajia kuona katika awamu ijayo ya maendeleo ya nchi. Sheila Chelangat na mengi zaidi.
Mazungumzo ya kitaifa KICC yaliashiria mwanzo wa mchakato wa ushirikishwaji wa umma katika kuandaa ruwaza ya baada ya mwaka 2030. Mkutano huu ukiwakutanisha Wakenya kutoka vizazi na sekta mbalimbali kutathmini mafanikio yaliyopatikana chini ya ruwaza ya mwaka 2030, kubaini mapungufu na kutoa maoni kuhusu wanachotarajia katika mpango wa maendeleo wa muda mrefu wa nchi. Mazungumzo hayo yakiwaleta pamoja pia wale ambao ndio watakaorithi maamuzi yanayoafikiwa leo.
In 2060, I will be 41 years old.
Akielezea aina ya Kenya anayotamani na hatimaye kuikabidhi kwa kizazi kijacho.
Mr. President, I want to grow up in a happy and safe Kenya. I want Kenya to be a country where every child can dream and achieve their dreams.
Kwa vijana, hata hivyo, ushiriki katika mchakato huu haukamiliki tu kwenye kuhudhuria mazungumzo hayo.
But we're not talking about a country where the median age is 19, but then the median age of a politician in the continent is 63, and you can get to see that gap. So a country where the majority of the citizens in this country are able to see themselves, not just at the table, but they are also able to shape the conversations on that particular table.
Kenya pia walieleza maeneo wanayoamini yanapaswa kupewa kipaumbele katika awamu ijayo ya maendeleo.
We need to position our people in such a manner that we will not be consuming things from outside. We will not be consuming knowledge from other states. We will be instead exporting knowledge to other states. We will be inventing.
Kwa upande mwingine, baadhi ya washiriki wanaamini kuwa Kenya tayari ina msingi wa kujenga juu yake, hususan miundombinu iliyowekwa chini ya ruwaza ya 2030.
Yes, we did lay foundation in infrastructure, but Adrian representing the people for who we are here wants a people-centered vision.
Mpango huu uliopendekezwa sasa utapelekwa katika kaunti zote 47 ambapo wananchi na wadau wengine watapata fursa ya kutoa maoni zaidi.
We are already there. We are already there. All we need is just to make it a dream and a realization. Singapore tutafika. Sisi wote.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Kenya inakadiria matokeo ya zaidi ya miongo miwili ya ruwaza ya 2030 katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo na miundombinu, ikiwa ni pamoja na elimu, afya na utawala. Ripoti kuhusu utekelezaji wa ruwaza ya 2030 inaangazia mafanikio makubwa, lakini pia mapengo kadhaa yamejitokeza kadri muda wa ruwaza ya 2030 unavyokaribia kukamilika. Mjadala wa kitaifa umeanza kuhusu mustakabali wa nchi, huku wataalamu wakionya Kenya inahitaji dira ya muda mrefu.
Toka mashambani hadi viwandani, madarasani hadi hospitalini, barabara na miundombinu mingine. Tathmini ya maendeleo ya Kenya na kutimizwa kwa ruwaza mwaka 2030 inaelezea mafanikio makubwa, lakini pia malengo ambayo bado hayajatimizwa.
We are at 66.1% of achievements implementation of the Kenya Vision 2030 projects from 2008 until today. Our aim was to transform Kenya into a globally competitive country, prosperous nation.
Katika sekta ya kilimo, mchango kwa pato la taifa yani GDP umeongezeka kutoka shilingi bilioni 411 mwaka 2007 hadi shilingi trilioni 3.65 mwaka 2024. Sababu kuu zikiwa ruzuku ya mbolea, kutumiwa kwa mashine katika kilimo na upanuzi wa miradi mbalimbali katika sekta ya kilimo. Mchango wa sekta ya viwanda umeshuka kutoka asilimia 10.4 ya pato la kitaifa mwaka 2007 hadi asilimia 7.3 mwaka 2024. Ripoti inaeleza sekta hii imekwama kwa muda licha ya juhudi za kuimarisha. Pato la kitaifa GDP limepanda kutoka shilingi trilioni 1.83 mwaka 2007 hadi shilingi trilioni 16.22 mwaka 2024. Mfumuko wa bei umepungua hadi asilimia 4.5 mwaka 2024 ambao unafanikisha lengo lililowekwa na Benki Kuu. Idadi ya ajira rasmi imeongezeka kutoka milioni 3 mwaka 2024 hadi milioni 3.22 mwaka 2024.
The economic pillar has the lowest, and that's a conversation which there is evidence to it from where we are as a country today. The targets that we put were very, very aggressive, 10% GDP growth consistently, that we have not achieved.
Katika makazi, Wakenya wanaomiliki nyumba wamefikia watu milioni 8.5 mwaka 2024, sababu kuu zikiwemo mradi wa nyumba za bei nafuu, mageuzi ya mikopo ya nyumba na mashirika ya vijijini. Katika sekta ya afya, upanuzi wa huduma za bima ya afya na usajili umeongeza upatikanaji wa huduma. Hata hivyo, idadi ya waliosajiliwa ilipungua kutoka milioni 16.2 mwaka 2023 hadi milioni 12.7 mwaka 2024. Usajili wa shule za msingi umeongezeka kutoka milioni 8.2 mwaka 2007 hadi zaidi ya milioni 10.7 mwaka 2024. Sababu kuu zikiwa elimu ya msingi bila malipo, miundombinu na miradi ya serikali. Uwiano wa polisi kwa raia umeboreshwa kutoka afisa mmoja kwa watu 1150 mwaka 2007 hadi afisa mmoja kwa watu 512 mwaka 2024. Hata hivyo, idadi hii ingali chini juu ya lengo la kimataifa la afisa mmoja kwa watu 450.
The Vision 2030 has changed the country. It is evidence, it is not talk.
If Kenya simply develops another 5-year plan without first agreeing on the country's long-term destination beyond 2030, our planning process risks becoming another cycle of programs and projects without a sufficiently clear national direction.
Baada ya karibu miaka 20, mafanikio ya Vision 2030 yanaonekana wazi, lakini mapengo pia yapo, huku Kenya sasa ikitazama mbele baada ya ruwaza mwaka 2030. Changamoto ni kuhakikisha mipango ya maendeleo inaleta ukuaji endelevu na kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida.
Na tukiachana na taarifa yake Mwalusemesha, kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga amemkosoa kinara wa DCP Rigathi Gachagua kuhusu kauli zake juu ya kifo cha aliyekuwa kiongozi wa chama hicho Raila Odinga, akimtaka kuheshimu familia ya Odinga. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika eneo la Sindo, Wanga amesema familia ya Odinga inahitaji muda wa kuomboleza na kujipa nafasi ya kupona, akionya viongozi dhidi ya kauli zinazoweza kuzidisha mgawanyiko wa kisiasa. Aidha, amewataka viongozi kuwa waangalifu katika kauli zao na kuepuka chochote kinachoweza kuchochea mgogoro wa kikabila na kugawanya Wakenya.
Lakini kila siku tangu baba apumzike, unaamka kila siku na mambo ya porojo, mambo ya fujo, mambo ya uongo, mambo ya fitina, reckless statements, careless statements, useless statements in the name of Baba Raila Amolo Odinga. In the name of Baba Raila Amolo Odinga. We want to tell you, Gachagua, do your politics without touching the name of Baba Raila Amolo Odinga. We are not stupid as a community. We are not silly as a community. We are not idiots as a community. You cannot inflame emotions. Let our Baba rest in peace.
Na tukiachana na hayo, tukisalia katika masuala ya siasa, mbunge wa Ndia George Kariuki ameashiria nia ya kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027, akisema kaunti ya Kirinyaga ina nafasi muhimu kwani eneo hilo lipo katikati ya Mlima Kenya Mashariki na Magharibi. Anajiri huku kampeni za kisiasa za kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027 zikizidi kuchukua mikondo tofauti. Nafasi ya naibu rais inazidi kutoa mijadala. Baadhi ya viongozi na wakazi wa Mlima Kenya wameonekana kusaka kiongozi anayeweza kuiwakilisha eneo hilo Rais William Ruto atakapokuwa akitafuta muhula mwingine madarakani. Kariuki amedai kuwa uzoefu wake wa miaka 9 akiwa mbunge wa Ndia pamoja na uongozi wake bungeni unamfanya kuwa mgombea anayefaa kwa nafasi hiyo. Mbunge huyo anapanga kufanya ushauriano na viongozi pamoja na wakazi wa Mlima Kenya kwa siku 90 kabla ya kutoa uamuzi wake rasmi. Aidha, amewashauri viongozi kuepuka siasa za migawanyiko huku eneo hilo likijipanga kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Na kwa sababu mimi najua watu wa Kirinyaga ni watu werevu, watu wa Ndia ni watu werevu, watu wa Mlima Kenya ni watu werevu, watu wa Kenya mzima ni werevu, wanajua hii kelele yote, solution iko hapa Kirinyaga, na solution ni nyinyi mko nayo hapo. Tuko sawa? Kwa hivyo mmeambia waache kupigana, watulie, waje hapa Kirinyaga. Shida yao itaisha wakiwa hapa Kirinyaga, kwa sababu nyinyi na nyinyi wakikubali hivyo, mtakaa nyuma ya GK. Sisi ndio heart of this region. Ikija hapa hiyo wanapigania, wale wako east watatosheka, watu wa Embu watatosheka ikiwa hapa Kirinyaga, watu wa Meru watatosheka.
Na bila shaka mtazamaji, dakika 16 zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need to just make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na dread. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na dread. Ikikunywa.
Oh my God, he left me.
Nitumie ni live.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kiromeka kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Sisi ni brand already.
Me won't entertain divas.
No, I'm not dealing with the man child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
At 8:30 p.m.
On TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah!
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu taarifa kemkem. Familia moja katika eneo la Mukuru kwa Njenga inadai haki baada ya kifo cha kutatanisha cha Jedida Mwende, msichana wa miaka 6. Mwende alitoweka Julai tarehe 11 na baada ya siku 3 mwili wake ukapatikana ukiwa umechomwa. Familia sasa inataka majibu kuhusu kilichotokea. Susan Locho anatueleza mengi zaidi.
Jedida Mwende aliondoka nyumbani kwa mama yake na kuelekea kwa baba yake Minyau Mbituka kama alivyokuwa akifanya kila siku. Mamake Irene Kemunto ambaye ni mama mboga aliporejea kutoka kibandani saa 3 usiku hakumkuta mwanawe. Mara moja alimpigia babake ambaye hakupokea.
Hiyo masaa yenye alienda saa 2:30 hakurudi. Sasa vile hakurudi, mi nikampigia simu kitu kama saa 4:30, hakushika simu yangu. Nikaomba jirani simu, nikampigia. Nikamuuliza Mwende ako kwako, akaniambia Mwende ni nani?
Alimpigia simu kwa kutumia rununu ya jirani na alipopokea alijifanya kuwa hamfahamu binti yake. Kwa mujibu wa Kemunto, jirani aliyemfuata Minyau hadi nyumbani kwake aliona viatu vya Mwende ndani ya nyumba baada ya kubisha na kufunguliwa upana mdogo sana wa kutosha tu kuchungulia.
Alifungua kamlango katoka, akamuuliza Mwende amekuja hapa? Akamuuliza kwani we ni nani? Akamwambia hapana, mimi nakuuliza Mwende ako hapa. Akamwambia Mwende amekaa masiku bila kwenda kwake. Na ndani ya nyumba hizo slippers zenye Mwende amevaa kwa miguu zilikuwa kwake kwa nyumba.
Jambo hilo liliwapa matumaini kuwa mtoto huyo alikuwa salama. Hata hivyo, Mwende hakurejea siku iliyofuata. Mama yake akaripoti kuwa alifika kituo cha polisi cha Villa, lakini anadai hakupewa nambari ya OB.
Niuliza tuambie. Kitu ya kwanza, kitu yenye waliniuliza ni OP. Nikawaambia sikupewa OP. Vile nilienda Villa wakanijibu hakuna kitu yenye walinipea.
Siku iliyofuata, mwili wa Mwende ulipatikana ukiwa umechomwa katika eneo la Masai Road.
Mama yake baadaye alitambua mwili katika makafani ya City. Anasema DNA na uchunguzi wa baada ya kifo ulifanyika, lakini hadi sasa hajapokea majibu.
Mama huyu mtoto amenyimwa haki zake. Mtoto amefanywa postmortem, hakuna results. Ameambiwa afanyiwe DNA, hakuna results. So hizi cases za GBV kama kiongozi zimejaa hapa.
Kulingana na Kemunto na majirani, babake Mwende amekuwa akifika katika kituo cha polisi na makafani peke yake bila kumwarifu Kemunto.
Hii kisa ya huyu mtoto kupotea na kupatikana amechomwa imetuhuzunisha sana na ni dhulma, na pia dhulma ni nyingi sana katika hii area.
Wanaharakati wa haki za binadamu wamekashifu vikali ucheleweshwaji wa haki na kuwataka maafisa wa uchunguzi kufanya uchunguzi wa haraka.
We are even asking the investigating officer for transparency on this matter because this is a matter of a young child and it should be taken with seriousness.
Familia hii sasa inasubiri tu jibu litakalowezesha haki. Iwapo msichana wa miaka 6 anaweza ondoka nyumbani kwa furaha na kwenda kwa babake, kisha akose kurudi na baadaye kupatikana akiwa ameuawa, swali linalosalia ni je, watoto wako salama? Susan Locho, TV47, Mukuru kwa Njenga, Nairobi.
Asante sana Susan Locho kwa kufuatilia taarifa hiyo. Kijana mmoja amejeruhiwa baada ya ghasia kuzuka nje ya bunge la kaunti ya Mombasa, ambapo kundi la vijana na wanaharakati wa haki za binadamu lilijaribu kuwasilisha barua ya maombi kwa spika wa bunge hilo likisuta kucheleweshwa kwa kupitishwa kwa mswada wa sera ya vijana wa Mombasa. Na kama Quinto Wafula anavyosimulia ni kwamba mzozo huo uligeuka kuwa wa vurugu, huku wanaharakati hao wakilishutumu bunge kwa kutohudumia wana Mombasa.
Nje ya majengo ya bunge la kaunti ya Mombasa, jengo linalotarajiwa kuwa na hadhi kuu, uwanja hapo ulibadilika na kuwa wa vita, watu waliodaiwa kuwa askari wa kaunti wakikabiliana na wanaharakati waliofika hapa kuwasilisha maombi yao. Mazungumzo yaliyotarajiwa kuwa ya amani yalibadilika pale spika wa Mombasa Aharub Ibrahim alipowasili na kuwataka wanaharakati waliokuwa wamezuia lango kuu la bunge kuondoka ili kupisha shughuli za bunge na mazungumzo. Hatua hiyo ikawa kama ile ya maji kuzidi unga.
So even you respect the county assembly because huwezi angalia respect. You found us in the middle of service. Sawa, you can't block the
In the middle of service.
Wanaharakati hata hivyo wanalaumu spika huyo na maafisa wengine wa bunge kwa madai ya kutaka kuvuruga azimio lao la kuwasilisha barua ya kulalamikia ukosefu wa mikakati ya kupiga jeki vijana wa Mombasa.
So the moment walivyokuja wakanishika, wakachukua simu yangu, wakaanza kunipiga marungu. I've done nothing. Kwani si haki yangu kuchukua video? Na sijachukua video eti ni video ambayo ni mbaya. Ni something kwamba nachukua video watu wanakuja.
Hii kitaenda mbele na kijana yoyote yule ambaye alimpiga au kijana, mimi nimemaki sura yake, tunaenda ubii, tunaenda kuchukua, na county government ikija kizuia au ofisi yoyote ya nani ikija kizuia, tunaenda kusue hiyo ofisi.
Wamepiga vijana na sisi tunasema aishi hapa, tutajimobilize. Pili, tunaenda kuchukua P3 na OB, tutawashtaki.
Vijana wamelaumu vikali tukio hilo, wakishutumu uongozi wa kaunti ya Mombasa kwa madai ya kukosa nia kuwasikiza.
So we want to tell the leaders from Mombasa County that your time is up, that you might beat the youth, that you might intimidate the youth, but you are not going to scare a youth that is united.
Tukienda barabarani munatupiga, tukija pia maofisini munatupiga. Where do you want us to feel heard? When, as the young people of Kenya, we will feel represented, we will feel heard, and we will feel appreciated.
Tupigie viongozi ambao ndio kutusaidia, sema tukikuja ku represent wa mashida zetu wanatupiga.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.
Asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa kwa kufuatilia taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba baraza la magavana limeahidi kuunga mkono Mkakati wa vijana katika biashara ya kilimo ili kuwainua kiuchumi. Mkakati huo ambao unalenga kuwasaidia vijana kukumbatia teknolojia na kutumia fursa zote za kilimo nchini umezinduliwa mapema hii leo jijini Nairobi. Mwenyekiti wa kamati ya kilimo pamoja na afisa mkuu baraza la magavana wamesisitiza haja ya kuwavutia vijana kwenye kilimo biashara. Lusaka ameeleza kuwa changamoto kuu ni vijana kubaki katika ngazi za chini za uzalishaji zenye faida duni. Kufikia sasa mkakati huu umejaribiwa katika kaunti tano zikiwemo Bungoma, Kirinyaga, Meru, Kakamega na Nakuru, na ambapo umeonyesha matokeo chanya. Kwa sasa mikakati ya kuwainua vijana katika kilimo biashara inatarajiwa kuenezwa katika kaunti zote nchini, huku wadau wakiomba suluhu za umiliki wa ardhi na ushirikiano kutoka kwa washirika wa maendeleo.
Thank you very much, our partners led by us. After Nakuru, we'll have Meru, so
Na kwingineko ni kwamba vikundi vya sanaa vya chuo kikuu cha MKU vimefanya vizuri katika tamasha la kitaifa la muziki la Kenya, vikipata nafasi 19 za kwanza, 25 za pili na 14 na za tatu. Kwaya na vikundi vya ushairi vya chuo kikuu cha MKU vilifanya vizuri katika makundi mbalimbali, vikipata nafasi za juu na tuzo ya shilingi 100,000 kutoka kwa Equity Group. Mkurugenzi wa michezo na sanaa William Luta alisema licha ya uchovu mwishoni mwa tamasha, wanafunzi wengi hasa wa mwaka wa kwanza na wa pili walipata uzoefu muhimu.
You can see within us, we are happy persons. We have achieved beyond our expectations by managing to outshine and outperform our competitors in our major classes or categories in this festival, which is a plus for us and is a big plus for the institution and the students at large who have taken their efforts and their time to participate in this event.
I would love to say our school has played a big role in ensuring that we are here, from transportation to our meals to our accommodation and even to the way we are dressed. We really appreciate and yes, we thank our administration for enabling us to have such a great opportunity.
Tukiingia michezoni ni kwamba mvua kubwa imevuruga siku ya pili ya michezo ya WASPA mjini Kericho, huku timu mbalimbali zikipambana kwenye uwanja wenye matope katika michezo ya mpira wa wavu ya wanaume na wanawake. Katika mpira wa wavu wa wanaume, Kericho Water na Nairobi City Water zilipata ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Nithi Water na Athi Water mtawalia. Upande wa wanawake, Eldowas na Nairobi City Water zilizoa ushindi mkubwa wa 3-0 huku Kericho ikichapa Athi kabla ya kuchapwa na Nairobi. Tamasha hili linalokamilika Ijumaa linaunganisha taasisi za maji nchini. Kwingineko ni kwamba Malawi wanalenga kutinga fainali ya dimba la kandanda la bara Afrika watakapomenyana na Algeria saa 2 kwenye mchuano wa nusu fainali. Malawi wameshuhudia matokeo mazuri hasa baada ya kuwabwaga Ghana kwenye robo fainali licha ya kushiriki kwenye dimba hilo kwa mara ya kwanza. Hayo kijiri, wenyeji Morocco watamenyana na Cameroon saa 5 usiku.
Team, we are ready much for tomorrow semifinals and we'll fight for proceeding the finals. So, no, all players are ready. No, when we look at the mood, the mood is very good. Every prayer, all players are fighting. Being as Malawians, we are so excited, and all both technical panel and players, because it's the first time to qualify for the World Championship, and this is the first time to compete in WAFCON. So as to me, as many, we are so happy together with my fellow players. And no, when we look forward for the World Championship next year, 2027, and we'll go there to compete, not to participate. But yeah, I'm sure we're going to do better.
Naam, na kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya raga Kenya Simba zimepata nguvu mpya baada ya kupokea udhamini wa shilingi milioni 2.5 kutoka Haco Industries. Udhamini huu unakuja wakati muhimu baada ya Simbas kukosa kufuzu kwa kombe la dunia, ikipata timu nafasi ya kujiandaa vyema zaidi na kuandaa mashindano muhimu kuelekea safari ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 2031. Ushirikiano mpya, matumaini mapya na hatua muhimu kwa maendeleo ya raga ya Kenya.
To have.
Seeing rugby grow this way, it's a good sign to the overall rugby community. Seeing it grow from the under 20 to the senior side, both 7s and 15s, it's a good sign, and it shows people are trusting us, this sport to grow. And people, if we continue this way, it may turn professional, and someone may invest in it and rely all his life on the sport.
A vibrant fan base that also gets to be with us on the ground. We interact very meaningfully. We do fun, we do games, we do product support even when we're on the ground. But really, we also enable our fans have their teams go out there and really just fly high the Kenyan flag.
Simbas are struggling in staying together and in having competitive games. Once we have people like Amara coming on board and giving a contribution to our budget, that then inspires us, let's say, to look for competition to play against, because we've got a bit of money which we can use perhaps to prepare the team or to get them to travel for competition.
It's big for the Simbas, especially for their preparation for the next events, especially the test matches that they'll be having in the course of the year. Having this, at least the boys are sure that at least the preparation will be, there'll be no interference in the preparation.
Dakika 35 zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kwa sasa mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, ambapo tutakuwa na mjadala komavu kuhusiana na ruwaza ya baada ya mwaka wa 2030. Tayari wageni wameshafika studioni, kwa hivyo usibanduke.